Kama mtaro ingechimbwa singekuwa na maneno na ye, hata sina sitaki maneno yake.
Mimi naitwa Omar Osman. Mimi ni mkaaji wa hapa Bondeni, ndio landlord wa plot hii jirani ya kansula. Changamoto ile ambayo tunayapata kulingana na hii mvua ambayo inatuingilia ndani ya manyumba, mpaka sisi wenyewe inabidi, kama mimi nilitoa hela yangu kuandika watu, na hizi senti ambao kaunti inasema wanatoa, na hizi senti haitusaidii, na tunalipa ground rate, tunalipa service charge. Sasa tunashindwa jambo gani ambao tunasaidika hapa. Bwana Gikaria kuna wakati alituambia wakati ya kampeni akiwa na Fadhili, mambo kama hizi mtaro watatufunikia, watakuwa wanaangalia masilahi ya hii Bondeni. Leo hakuna hata mmoja tukitoa kilio yetu ambao wanafika hapa. Sasa tunaona ni shida kubwa sana, sababu tukiangalia kama mzee mmoja yuko kwa ploti yangu hapa, juzi maji ilikuwa imefurika kwake, imejaa, ikabidi sasa paka atolewe nje na ni mzee hajiwezi, ikakuwa majirani lazima wapasue mtaro ingie iweze kutoka. Sasa tunauliza bwana kansula, usaidizi gani ambao utatusaidia Bondeni hii? Na tulitoka na roho moja tukakupigia, leo umetuachanisha, si kama watu yako. Bwana Gikaria, hebu shikana na kansula, hii pesa ambayo inakuja ya usafi ya estate fulani, huo unaweka mkazo, sababu ile mtaro wa mbele huko ikifurika ile ya barabara ya Langalanga, maji yote ikiingia Bondeni hapa tunakuwa na matatizo. Sasa tungelipenda kansula mshikane mkono na bwana Gikaria na ambao gavana wetu, hii senti ikikuja tuangalie vile mtaro zinaweza wekwa vifuniko, hii matatizo iweze kuisha Bondeni hapa.
Nilikuwa nimekaa hapa kwa nyumba, nikaona maji naingia mbio sana, ikaingia ikajaa kwa nyumba. Sasa kuingia kwa nyumba nikaita Warwanda, Warwanda wakanisaidia kutoa, na nguo zangu mingi zimeharibika, shuka zimeharibika. Huyu kansila tulichagua anatusaidia nini? Anatusaidia nini? Alienda kukaa tu hivyo gaa, angalia. Miaka 5 si mingi, ni kidogo tena, ni wiki 2 tu. Lazima afanye heshima ya vile tulimchagua akuja atusaidie. Shule Mkikuyu alikuwa kansila, alikuwa anachimba hizi mitaro, maji ilikuwa inatingia kwa nyumba. Sasa imeharibu nguo hizo zote. Ni hiyo yangu, mimi naona uchungu sana. Kama mtaro ingechimbwa singekuwa na maneno na ye, hata sina sitaki maneno yake. Sasa unajua mtu akikuwa mkuu, you don't want small people, small. Anataka big men like you, vijana hao tu. Yangu ni
Kwa majina anajulikana kama David Macharia Elias Gorogosi. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kuna upande ambao tunaona kunanyesha na mvua inaleta madhara kubwa na vifo. Kwetu tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatujasikia madhara kubwa kama hizo, lakini tunaomba our able MCA ambaye ni Fadhili Msuri aweze kuangazia jambo hilo kwa sababu iko katika doketi yake hiyo, aweze kuangalia vile drainage zitaweza kupanuliwa na kuongezewa katika kijiji hichi chetu la Bondeni, kwa sababu hapa ndio mtaa na hakuna mahali tunaweza enda kwingine, hapa ndio tuko kuishi hadi mwisho. So tunaomba our MCA kushikana na gavana kule waweze kushirikiana pamoja, waweze kuangalia mambo ya drainage hapa Bondeni. Ni hayo tu.
Kwa majina naitwa Alfred Otieno aka Kurara, mkaaji wa hii mtaa kwa kutoka zamani. Kwa hivyo kwa siku ya leo tukiangalia maana takataka ama asua maneno ya drainage kulingana ukiangalia kitu kama huku hivi, ukiangalia upande hii kitu ukiangalia ukicompare hii upande na masehemu zingine za wodi, wengi wamekuwa wameshajitengenezea of which walikuwa wameshajiprepare before time ya mvua. Kwa hivyo sasa sisi tunajaribu kuangalia hata kama ndio yani MCA hajachelewa, lakini ni vizuri sana.
Afanye kazi yake kwa saa hizi, itakuwa kitu mzuri sana. Hakuna mtu amechelewa, ni mvua hiyo, hii yote ya mvua ni ya Mungu. Kwa hivyo kama yeye tu hajachelewa, apene watu wa hapa kazi, na pia wajienjoy na wafanye kazi kwa moja, kwa sababu ni mji wao. Hayo tu.